Akaanza kuleta vitu kama hizi sanamu sanamu za kutoka za Mungu jua ziabudiwe na mambo kama hayo. Wakristo walio wa kweli wakaona kanisa limechafuka na wakatoka. Na hata walipoanza kuona mfalme anaweka amri 321 mwaka kwamba Jumapili iwe siku ya ibada, na mwaka wa 364 sheria sasa ikawekwa ya kuondoa Sabato na watu kuitukuza Jumapili ndani ya kanisa hilo. Wakristo wa kweli wakatoka, wakasema haya si mambo ambayo tunayajua ya Biblia, na kanisa kwa sababu limechukuliwa na serikali na wafalme na watu wakubwa, sisi hatuna vile tunaweza kusaidika. Ndio wakatoka, wakawaacha na kanisa lao, wakaendelea. Kuanzia wakati huo likawa sasa ni kanisa la Jumapili lenye kuabudu abudu vitu visivyoeleweka. Wakaweka vitu kadri walivyoendelea kuishi, wakawa wanaweka vitu, wanabandika vitu kinyume na Mungu, na ndivyo imekuwa mpaka leo. Wapendwa, huu nabii unafunua mambo mazito, ni mazito sana, ambayo ukiyasikia unaweza usiamini, lakini kulingana na yale tunayoongea na Biblia inavyosema, magazeti yanathibitisha, vitabu vyao vinasema, ni ukweli mtupu ambao huwezi upinga, unasimama wenyewe. Sasa huko ndiko kunena maneno kinyume chake aliye juu. Sasa pointi nyingine ambayo ni pointi ya sita nafikiri ya tano, inasema atawatesa watakatifu wa Mungu. Tujiulize, hiyo dini ama Rumi ya kidini ilitesa watakatifu wa Mungu? Nikaenda nikafanya Google. Najua siku hizi mambo ni mazuri, Google na Google. Kigoogle unapata vitu pale. Nika Google kitu kinachosema did the Christian Church persecute? Nika Google tu, je, kanisa la Kikristo lilitesa? Ikaniletea hivi: Medieval Christianity was deeply persecutory. Yaani kanisa hili la kipindi cha zamani za kati, huu kanisa la Kikristo la kipindi cha zamani za kati lilikuwa lenye kutesa sana, hivyo ndio inasema. In 1184, mwaka 1184, inataja kwa jina lakini sitataja kwa jina. Hilo kanisa lilianzisha campaign, it launched a campaign to target so-called heretics. Lilianza campaign za kuanza kupiga vita wazushi. Kulingana na kawaida, mzushi ni mtu ambaye anapinga imani yako, huyo unamuita mzushi. Kwa mfano, watu wakianza kupinga imani ya Biblia, sisi ambao tunaamini juu ya Biblia na tunahubiri juu ya Biblia tunawaita ni wazushi. So hawa nao walikuwa na watu wao wanawaita wazushi. Yoyote alikuwa akiwapinga wanamuita mzushi. Mzushi ni heretic. Kwa hivyo sasa hapa anasema they launched a campaign to target the so-called heretics. Kwa hivyo hii kampeni walianzisha ni ya kupiga vita wazushi wa dini yao. Alafu inaongeza inasema those who did not conform closely to the doctrine of the church, wale ambao hawakukubaliana na mafundisho ya kanisa lao. This quickly gained steam and became the Inquisition. Hili neno Inquisition nataka ulishike vizuri sana. Hii kitu iliendelea mpaka ikazaa kitu kinachoitwa Inquisition. Sasa nataka nikusomee magazeti fulani hapa. Unajua Mungu ni wa ajabu. Mungu anapenda watu wake wasipotee, na Mungu anaweka vitu wazi. Ni watu watapotea, watapotea kwa kupenda, lakini Mungu anaweka vitu wazi. Hili kanisa lilitesa watu kama unabii unavyosema. Hapa pana mtu anaitwa Montano ambaye alikuwa ni mshirika wa kanisa hilo. Tena wacha mshirika wa kanisa hilo, alikuwa ni priest wa kanisa hilo, anaitwa Montano. Ameandika kitabu kinachoitwa Behind the Purple Curtain, ama nyuma ya pazia za zambarau. Anasema it has been estimated that 50 million people died for their faith during the 1200 years of dark ages. Anasema katika kipindi hicho inakisiwa watu milioni 50 waliuawa. Huyu ni mtu aliyekuwa wa kanisa hilo, tena alikuwa hata ni padri wa kanisa hilo. Ameandika kitabu akizungumzia mambo yaliyofanywa na kanisa hilo, iko hapa. Sasa ngoja niwaambie, Mungu ni wa ajabu.
Kuleta vitu wazi, watu waone, alafu wachague. Ndio maana mtumishi wa Injili hapa alisema Mungu halazimishi, atakupatia ukweli alafu mwenyewe utachagua. Mungu akaleta hilo jambo la kutesa ambayo kanisa ilileta, akaleta kwa magazeti mwaka 1999 yakawa kwenye magazeti, mwaka 2000 yakawa kwenye magazeti, mwaka 2001 bado yakawa kwenye magazeti. Miaka mitatu mfululizo Mungu anaonyesha vile kanisa lilitesa, kanisa lilitesa. Je, mtu atasema kweli Mungu hakumuonyesha? Acha niwasomee magazeti sasa yaliyotembea kwa miaka mitatu yakionyesha kanisa lilitesa. Sasa hebu tusome hayo magazeti taratibu. Unajua unabii ni mambo ya history, magazeti na mambo kama hayo, ili kuprove zile point kwamba unabii unasema ilikuwa ni sawa. Hapa nina gazeti na gazeti la Daily Nation Saturday October tarehe 30, 1999 linasema Churches Apology Sought. Churches Apology Sought, yaani msamaha wa kanisa wahitajika. Watu walihitaji kanisa liombe msamaha. Kwa nini? Sababu lilitesa. Hapa kiongozi wa kanisa hilo alikuwa anakwenda India. Wahindi wakasema huwezi kuja kututembelea wakati kanisa lako liliua watu zamani. Hapana, hapana, mpaka uombe msamaha. Sasa ile gazeti linasema the Hindu groups under the aegis of the Rashtriya Swayamsevak Sangh, the ideological force behind the BJP, want, jina limeandikwa hapa la kiongozi lakini sitalitaja, want kiongozi huyo who will arrive in New Delhi next Friday on a 4-day visit to apologize for the Inquisition set up in the Portuguese enclave of Goa in West India 400 years ago. Wanaomba msamaha kwa baraza la Inquisition. Maanake baraza la Inquisition ndio baraza lilikuwa na hukumu wale wazushi wanaopinga imani yao, na likiwahukumu hilo baraza la Inquisition, wanachukuliwa wale waliohukumiwa, wanaenda wanachomwa mioto, wengine wanapewa simba na mambo kama hayo. Watu waliuawa katika mauaji ya ajabu. Sasa wanamwambia kama hujakuja hapa New Delhi, we kiongozi, kanisa lako liliua watu miaka 400 iliyopita, omba msamaha. Iko hapa kama unataka uje usome, usifikiri na kudanganya. Hilo gazeti la 1999. Wacha usome gazeti la 2000. 2000. Miaka mitatu mfululizo Mungu anaonyesha kanisa lilitesa ili kuprove unabii wa Danieli. Hapa sasa nataka nisome Taifa. Taifa ndilo hili hapa. Taifa. Hii ni Taifa ya Julai, Jumapili Julai. Sio hili, sio hili, sio hili, sio hili. Hili la mambo lingine. Hili la kuomba Kenyatta atuombee. Sitaki hili. Aha. Hili nataka nisome Nation, Nation, Nation. Very good. Nation. Hii ni Nation ya Tuesday March 14, 2000. Hii ndio ilikuwa inaitwa. Sasa ya 2000. Tumesoma 1999, sasa ya 2000. Inasema hapa imetaja jina lao kiongozi, lakini nasema kiongozi anaomba msamaha wa kiongozi unafunua dhambi za kanisa zilizopita. The leader's apology reveals church's sinful past. Yaani dhambi za kanisa zilizopita ambayo ndio kuua. Sasa sikiliza vile nasema. The Inquisition, from the Latin verb inquiro, meaning to inquire into, was initiated by, inataja mpaka huyo kiongozi alikuwa ni Gregory, when he wrote to French bishops informing them that he intended to repress heresy, witchcraft, alchemy, and deviations such as devil worship. In 1952, no, in 1252, yani mwaka 1252, barua ya kiongozi Innocent wa nne iliidhinisha, it authorized torture as a means of extracting confessions. In 1478, yani mwaka 1478, ni miaka mingi iliyopita, kiongozi aliyekuwa anaitwa Sixtus ali authorize the Spanish Inquisition. This reached Its apogee under the rule of Ferdinand of Aragon and Isabella of Castile, whose armies swept across the Iberian Peninsula in the 15th and 16th centuries, forcing Jews, akilazimisha Jews and Muslims to convert into Christianity. Walikuwa wanalazimisha watu wajiunge na kanisa hilo kwa lazima, upende usipende, la sivyo utateswa. Inasema the greatest enforcer of the Inquisition was Thomas de Tonquédec, who burnt, ambaye aliteketeza watu wangapi? 2,000 aliwateketeza. Iko hapa. Alafu inasema katika moto. Alafu inasema pia the Spanish Inquisition pia iliteketeza watu 300,000, bila kutaja watu 18,000 waliochomwa mahali panapoitwa Effigy. Iko hapa katika gazeti. So sizungumzi mambo yangu, nazungumza unabii uliotabiriwa na ukaja ukatimika, ukaandikwa kama historia, na hizi magazeti kwa zinatoa kama kumbukumbu wakati kiongozi alikuwa anaambiwa aombe msamaha, na anapoomba ikafunua dhambi za kanisa za miaka hiyo iliyopita. Hilo ni gazeti la 2000. Wacha msome gazeti la 2001. Tunataka kuhakikisha vitu. Gazeti la 2001 likiendelea kuongea juu ya vile kanisa lilitesa watu, lilitesa watu. Haya. 2001 May, hii Nation ya May tarehe 6 2001 inasema hivi. Kiongozi alikuwa anakwenda Greece, alikuwa anakwenda kutembelea Greece, kiongozi wa kanisa hilo wa dunia nzima alikuwa anakwenda kutembelea Greece. Inasema he was visiting Greece. Haya, hapa nataka niseme yesterday he caused sensation during the initial meeting with the Greek Orthodox Archbishop Christodoulos, considered to be fiercely anti that religion, by asking Orthodox believers to forgive the errors of the church. Hapa kiongozi huyo aliwaambia wa Orthodox, maana alikuwa anatembelea, jamani, tunawaomba msamehe madhambi ambayo kanisa ilifanya. Huyo ni kiongozi wa kanisa hilo la Rumi ya kidini, anawaambia watu walisamehe kanisa kwa makosa waliofanya. Iko hapa, kama unafikiria anasema uongo, njoo uangalie gazeti kwa macho yako na usome mambo yote. Alafu anasema the apology also dominated the front pages of today's press, ambayo hiyo anasema msamaha wake ulishamiri ama ulikuwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hiyo, ambayo ilikuwa inaandikwa historic apology from the kiongozi ametajwa kwa jina, msitaki kumtaja, lakini anasema ni msamaha wa kihistoria kutoka kwa kiongozi wa dini hiyo. Kwa hivyo magazeti yanathibitisha kwamba kweli pembe ndogo Rumi ya kidini ilitesa watakatifu wa Mungu. Ni nani ambaye atapinga kwamba unabii kama ulivyotabiriwa haujatimia? Ni nani? Ni nani atapinga? Sasa tunapoyaona hayo ya kwamba sasa unabii umeonyesha kwamba alitesa watakatifu wa Mungu, sasa tunataka tuangalie kipengele cha mwisho, alafu niwache hapo ili niruhusu kipindi kingine kiingie. Hii ni tasomewa katika he will change times and laws. He will change times and laws. Kwa haraka sana, msomaji utanipeleka katika kitabu cha Mwanzo kwa haraka sana. Nikimaliza hiyo nitakuwa nimemaliza kipindi changu cha leo, nitaacha nafasi kwa kipindi kinachokuja. Ni kivipi alibadilisha wakati na sheria? Nisomee Mwanzo 1:5.
Nasema,
Nataka usikilize kwa makini sana vile hii au mafungu yote atasema. Mwanzo 1:5 inasemaje?
Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Haya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Twende fungu la 8.
Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Fungu la 13.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Fungu la 19.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Fungu la 23.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Fungu la 31.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Asante. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia umesikia kuna kitu kimerudiwa rudiwa rudiwa rudiwa. Sasa ngojeni niwaambie vile alivyobadilisha ni wakati na sheria. Wakati alibadilisha hivi. Watu wengine wanafikiria kwamba alibadilisha wakati kwa kusema saa 1 iwe 7, saa 2 iwe 8, saa 3 iwe 9. Sio hivyo. Kila kitu anachokifanya huyu pembe ndogo kinapaswa kiwe kinyume na Mungu, kipige vita mambo ya Mungu. Kwa hivyo si mambo ya 7 ni 1, 9 ni 3. Ni wakati gani alibadilisha? Aliondoa nyakati za utakatifu za Sabato, akazihamisha, akazibadilisha, akazifanya ziwe nyakati za utakatifu wa siku ya kwanza ya juma. Biblia inasema siku ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja inakuwaje? Ikiwa huyu nguzo ni asubuhi, inakuja mchana, inafika jioni. Ikifika jioni, usiku unaendelea mpaka asubuhi tena. Kwa hivyo anaposema ikawa jioni, inayofuata ni usiku, ikawa asubuhi, inayofuata ni mchana. Ndio tuanze tena jioni, asubuhi, mchana. Kwa hivyo kwa ufupi, siku inaanza jioni. Maana Biblia imesema ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa jioni. Kwa hivyo ikiwa jioni, siku imeanza. Usiku wote ni siku hiyo hiyo inaendelea. Ikawa asubuhi ni mchana unaendelea, hiyo ni siku moja. Kwa hivyo siku moja kulingana na Mungu ina usiku kamili na mchana kamili. Sio saa 6 za usiku. Saa 6 za usiku hizo ni inventions za wanadamu. Siku ya Mungu ya mafungo yote tumesoma, umesikiaje? Ikawa jioni, usiku kaendelea, ikawa asubuhi, kisha mchana ukaendelea, siku moja. Hivyo ndivyo siku zinaingia. Kwa hivyo Sabato ikifika kesho jioni, ikifika kesho Ijumaa jioni, jioni kesho Sabato itakuwa imeingia. Usiku wote wa kesho itakuwa ni Sabato, na mchana wote utakaofuata the following day itakuwa ni Sabato. Kwa hivyo kitu huyu mnyama amefanya, ameondoa masaa matakatifu times ambazo zilipaswa kuwa Ijumaa jioni ziwe ni masaa matakatifu, jioni yote, usiku wote ni masaa matakatifu, mpaka asubuhi yote ya Sabato mpaka jioni masaa matakatifu. Amehamisha masaa hayo matakatifu, ameproclaim kwamba yaende siku ya kwanza ya juma. Hivyo ndivyo amebadilisha masaa, amebadilisha wakati. Hiyo ndiyo maana yake. Alafu tunapokuja kwa sheria hiyo tutafanya kesho kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda tutaenda tuone ni kivipi alibadilisha sheria. Tuko kwa pembe ndogo, ana mambo mengi. Ndio maana nakata kata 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 ili muelewe. Nikienda hamtaelewa, nitawaacha nyuma. Ninakata kata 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 ili tuende pamoja. So wacha Mungu atusaidie, kesho tuanze juu ya sheria alizibadilishaje, na mtaona kama unabii ulivyosema ndivyo ilivyokuwa. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu unabii huu umefika mahali pazito, lakini tena unatuhakikishia hata kupitia magazeti. Ni ajabu ya namna gani Mungu hii ambayo tunaiona katika viwanja hivi vya Mbuyuni, ya kwamba Mungu ulisema na hata kumbe magazeti tena yakaja yakaongea. Sasa tutapinga nini? Tusaidie Mungu tuweze kuelewa unabii huu ili tuokoke na mapema, kwa sababu hakika tusipousikia na kukubali maneno ya manabii kama tulivyoona siku zilizotangulia, tutaangamia. Tupe kukuamini, manake neno lako linasema, na tupe kuishi kulingana na Biblia na neno lako takatifu. Ni katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen.